Kuna wakati bwana Buda, inawezekana ikawa mimi na Makei labda tunapata mshahara sawa.
Mm. Mhm.
Lakini unakuta mimi naendelea afu Makei haendelei.
Ndio.
Tunaelewa vizuri eh?
Eh.
Ama mfanyabiashara anafanya biashara vizuri tu kwenye duka pale, lakini maendeleo yake yeye inakuwa mtihani, kuonekana haonekani.
Mm. Haionekani.
Sasa anajiuliza mimi pesa mimi naipeleka wapi?
Mhm.
Kuna shida gani kwenye pesa hazionekani? Na watu huku nje wajua na wenyewe huwa hawaachi eh?
Mm.
Kuna waungwana wale utakuta jamaa huyu anafanya kazi nzuri sana na bila shaka anapata mshahara mkubwa, lakini hatuoni maendeleo yake, sijui nini anafanya.
Hatuoni. Ndio.
Kumbe kuna kuwa na tabia fulani ambayo inamaliza hizo pesa bila wewe mwenyewe kujijua.
Mhm. Tabia yako au tabia ya hela?
Inawezekana ikawa ni tabia yako wewe mwenyewe, namna unavyozitumia pesa hizo, ukajikuta kila mwisho wa mwezi wewe huna kitu, kisha pokea baada ya hapo katikati huna kitu.
Mm. Mm. Mm.
Darasa safi kabisa.
Asante. Mm.
Kuna kijana mmoja hivi
Mm.
alikuwa anauliza, alikuwa anasemaga kuwa hivi nyie huwa mnafanyaje mpaka hela zenu zinafika milioni?
Mm.
Kwa sababu akijichanga changa ikifika shilingi 3,000 tu kaikaanga
Mm.
Kala.
Sasa inakuwaje kwaje yako inafika milioni?
milioni. Mnafanyaje?
Ila kweli kuna watu ukifikisha laki tu.
Connection Smart. Watu Smart.